Tu pale tulikuwa tunasoma last week, na nitajaribu ku save time. Tulijifunza last week kuhusu salt and light, kuhusu chumvi na mwangaza. Na ningependa tusome katika kitabu cha Yohana, John 12 35 and 36. John 12 35, verse 35 to 36. Chapter 12 verse 35 and 36. I can read, nasema, "Then Jesus said to them, 'A little while longer the light is with you. Walk while you have the light, lest the darkness overtake you. He who walks in darkness does not know where he is going.' 36. While you have the light, believe in the light, that you may become sons of the light." These things Jesus spoke and departed and was hidden from them. Hapa ni Yesu mwenyewe anajitambulisha kwamba yeye ndio mwangaza. He is the light. Ndiposa anatuambia in a little while the light is with you. Inamaanisha Yesu ako nasi. Yeye alikuwa pamoja na hao wanafunzi wake wakati huo, akasema yeye bado ako na hao. Jesus himself is the light. Na wakati tuna nafasi, inafaa sisi tumkaribie Yesu Kristo na tumwambie ama tumwombe atusaidie katika hii safari. Maana wakati wako ukiisha, hautakwako na Yesu tena. Kuwa na Yesu wakati bado nafasi iko. Maana ukikubali giza, usipobadilika, giza utafika. Na giza ukifika, wewe utakuwa umepotea. 36 imetuambia, while you have the light, believe in the light. Wakati bado uko na Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo. Mwamini kwa maisha yako yote. Mwamini Yesu kwa mambo yako yote. Katika nafasi ambayo uko naye, mwamini Yesu Kristo. Maana usipomwamini Yesu Kristo, uamini mambo mengine ama ujichanganye, utajikuta uko nje na Yesu atakuwa na wewe. Wewe utakuwa peke yako. That you may become sons of the light. Ndio sisi tukue sons, sisi tukue wana wa Mungu, wana wa Yesu Kristo. Bila kutembea katika mwangaza tunapotea. Nakumbuka tulishare tukasema light ama sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ni chumvi, na kazi ya chumvi ni nini? Kazi ya chumvi ni kuhifadhi, kupreserve. Sisi ni chumvi katika huu ulimwengu. Tunahifadhi, tena tunaongeza ladha. Maana yake kwamba sisi ni wale tunasimamia neno la Mungu, tunaonyesha watu njia nzuri. Sisi tusikue watu wale wanachukiza watu wengine, bali ni watu wa kuleta watu kwa Yesu Kristo. Sisi tuwasaidie. We add flavor. Chumvi kazi yake ni ku add flavor, kuongeza utamu. Sisi utamu wetu ni namna gani? Sisi tuko na utamu katika maisha yetu ya Kristo. Maana yake ni kwamba sisi mwenendo yetu inaweza kufurahisha watu wale wako nje waje nyumba ya Mungu. Sisi utamu yetu inaweza fanya watu wengine waokoke, waishi maisha ya utakatifu. We are also the light. Sisi inafaa tuangae. Maana ya light ni nini? Light reveals, inaonyesha. Nyumba ikiwa na mwangaza, ukiakisha taa unaona kila kitu. Sisi katika maisha yetu ya kawaida, sisi tunaishi namna gani? Sisi tunaangaa mbele ya watu. Sisi tunaweza kuonyesha watu tumeokoka. Ekklesia inaweza kuwa inaonekana hapa ama imeingiana tu na manyumba ya watu wengine. Sisi tukiwa Wakristo, Tunafaa kuishi ama tuwe na mwenendo nzuri ambaye katika jamii inakubalika, tunakuwa na heshima yetu, tunafanya mambo yetu kwa njia nzuri. Tena ukiwa na mwangaza, wewe unaongoza. Mwangaza ikiwa mahali pale, tunaona, tunasema huko kuna watu, kuna manyumba huko, kwa sababu tunaona nini? Mwangaza. Sasa sisi tunaweza kuwaongoza watu kwa Yesu Kristo ili aweze akaleta tofauti katika maisha ya watu. Ikiwa chumvi ni lazima sisi kuna mambo mengine ni lazima sisi tukatae tukiwa chumvi wa hii ulimwengu. Sisi tunafaa kukataa kuingia katika gossip, masengenyo, tuondoke kule, maisha ya uongo, maisha ya kupiga kona hapa na pale, maisha ya ufisadi. Tukiwa Wakristo sisi hatuko mahali pale. Ephesians 4:29 inatuambia, let no corrupt word proceed out of your mouth. Usikubali neno yeyote ya ufisadi ama neno isiyo nzuri isitoke ndani ya mdomo wako. But what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Yaani chochote ile inatoka kwa kinywa chako iwe neno nzuri ambaye itainua watu wengine, ambaye itapea watu moyo na iweze ikabadilisha maisha ya wale wanaosikia.
Amen.
Wewe ukiwa chumvi unaongeza ladha.
Mm.
Bring gratitude instead of complaining.
Yes.
Tuache maneno ya manunguniko, maneno ya saa yote unasema fulani fulani, tuachane na hiyo. Sisi tuweze kupendana na kuleta mabadiliko. Be the person who encourages the tired co-workers. Ukiwa mahali pako, pale popote uko, encourage watu. Katika hii safari kuna uzito mingi sana. Sisi tunaweza kuwa na uzito mahali hapa na pale, lakini sisi tusiposaidiana, kutiana moyo, utakuta wengi wetu wanapotea kwa njia. Be of integrity when no one is watching. Pahali popote tulipo, tukue watu ambaye tunasimama na haki, tutende mema, tuishi maisha ya ushindi. Tusikuwe Wakristo tu wakati wa kanisa na kule nje, hapana. Tunaambiwa tena mwangaza inatengeneza uhusiano. Maana tumeambiwa inatengeneza uhusiano yetu na chumvi pia ina preserve. Sasa katika relationship, uhusiano, mahusiano yetu kwa nyumbani kwetu, mahusiano yako na familia yako, mahusiano na jamii, mahusiano kila mahali iko namna gani? Don't let bitterness rot a friendship or relationship.
Yes.
Wakristo wengi wanapatikana kwa maisha ya uchungu. Tuondoe hiyo. Unajua kazi ya chumvi inazuia muozo kwa nyama, si ni kweli?
Yeah.
Sasa hata katika maisha yetu ya Ukristo kunaweza kuwa na muozo, na muozo ya kwanza ni hiyo kutosamehe, kukuwa na roho mzito, kuumiza watu wengine. Sisi tunaambiwa kwanza tutengeneze uhusiano yetu. Tusikubali uchungu iumize maisha yetu ya Ukristo, isilete kuoza. It is possible unaweza kuwa katika familia lakini yale mambo mnayafanya unaumiza wenzako. Hiyo ni muozo. Wewe ukuwa katika familia yako ni uwe mtu wa kuleta baraka kwa wenzako. Katika hiyo family kukuwe na amani.
Amen.
Usilete utengano katika hiyo familia. Sisi tujenge familia zetu iwe nzuri sana. Hata katika urafiki yetu sisi tutengeneze mambo yakuwe mazuri. Tusikuwe watu ambaye tukuwa na urafiki tunapomoana. Sisi tukue watu ambaye tunarejesha wenzetu. Tuchague kusamehe. Choose forgiveness. Maana usipochagua kusamehe utakuwa unaishi maisha ngumu sana. Mwenzako akija roho yako inaumia. Naye wewe mwenye unaumiza mwenzako, chagua kumpenda mwenzako. Sisi tukiwa Wakristo ni watu wa kupendana. Mungu mwenyewe ni upendo. Kwa sababu ya upendo wake ndio alituma Yesu Kristo duniani afe ili aweze akaturejesha kwa Mungu.
Yesu kwa upendo alipitia mateso mengi, akaenda pale msalabani, akapigwa, alidhihakiwa, alichapwa, alitemewa mate, aliambiwa mambo mabaya yote. Yesu alikuwa na uwezo ya kukataa kupitia hiyo njia ya msalaba, lakini alivumilia kwa sababu yako na mimi. Yesu alisema wacha nipitie haya yote ambayo imemshinda binadamu ili niweze nikashinda yote. Ndiposa Yesu akavumilia kufika pale msalabani, aliuawa mahali pale, akavalishwa kofia ya misumari ambayo ilimdunga kichwa, akavumilia. Alidungwa mkuki kwa hapa the left side mpaka kwa roho yake, ikatiririka damu na maji. Yesu alivumilia kwa sababu yako. Mwisho akasema yote yamekwisha. Nini iliisha? Masumbuko yetu iliisha, uchungu iliisha, mambo mabaya iliisha. Tuishi maisha ya upendo. Yesu alitushindania. Wewe hautaweza kwa nguvu zako, bali tu unapomkaribisha Yesu katika familia yako mtaishi kwa upendo. Tusimrudishe Yesu msalabani. Wewe ambaye unaleta shida katika familia, unamrudisha Yesu msalabani. Yesu anasema yote yamekwisha. Ni mapenzi ya Mungu tuishi na furaha na amani katika manyumbani mwetu. Ni mapenzi ya Mungu wewe uishi na marafiki zako vizuri. Ni mapenzi ya Mungu sisi tukuwa hapa kanisani tukuwe na upendo na ushindi, tukikumbatiana na kusema dada yangu, ndugu yangu, maana sisi wote tunatembea safari moja ya kwenda mbinguni. Yesu anatupenda. Yesu anakujua. Yesu ana mpango mzuri kuhusu maisha yako. Wewe usijitupe. Hata kama uko na shida hapa na pale, Yesu ako tayari akusikize. Hakuna kilicho ngumu kwa Yesu Kristo. Yesu anaweza kubadilisha situation yako, haijalishi unapitia nini. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anakupenda. Yesu anakujali. Yesu ana mpango mzuri katika maisha yako. Jeremiah 29:11 inasema ako na mpango mzuri, maana yeye alikujua tangu ukuwa utumboni wa mama yako. Yeye ana mpango mzuri. Yesu angekubali wewe usaliwe hii dunia na wewe na ukuje uhangaike. Sisi tunahangaika sio kwa sababu ya Yesu Kristo. Tunahangaika kwa sababu ya shetani yule mwovu ambaye katika John 10:10 anasema kazi yake ni kuharibu, kudanganya na kuangamiza kabisa. Hapo chini yake inasema lakini kazi ya Yesu Kristo anatuletea uzima tele tele. Tuchague uzima tele tele. Tuache kufanya kazi ya shetani ya kukosana, ya kutosalimiana, ya kufanya maovu. Hiyo kazi yote ni ya shetani. Fitina ni kazi ya shetani. Tuachane na hiyo kazi. Turuke upande mwingine wa Yesu Kristo ambaye kuna amani, kuna upendo, kuna ushindi ndani ya Yesu Kristo. Colossians 3:13 inasema, bearing with one another, forgiving one another, if anyone has complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do. You must forgive. Yesu anatupenda, anatushindania, ako na mpango mzuri kuhusu maisha yetu. Nitajaribu kusonga mbio mbio. Salt adds flavor, it adds joy, kuwa na amani kwa moyo wako. Yeye analeta upendo, tupendane. Yeye analeta amani katika jawabu yoyote katika hii maisha. Yeye ako na wingi wa rehema. Yeye anatupenda. Yeye is so generous, is generous with compliments na ukweli. Tuwe na amani, tuwe na ushindi katika shughuli zetu za culture zetu, maana tunatoka mbali mbali. Stand for the truth. Usikubali mambo yale hayakubaliane na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika kila culture, kila anaitwa nini, kila utamaduni, sisi Wakristo tuko na utamaduni mmoja ambaye ni ya Yesu Kristo. Chochote ile inafanywa katika utamaduni yenu ile haikubaliani na neno la Mungu, wewe wachana naye. Wewe wachana naye. Stand for the truth without arrogance. Say yes to, don't say yes to everything. Wewe simama tunaambia tu ndugu, dada ama nani msee, Hii kweli wewe umesema, lakini kulingana na imani yangu mimi siwezi nikayafanya haya. Umeelewa? Kulingana na imani. Imani kwa sababu Biblia imesema usifanye hii, fanya hii. Don't laugh at joke, don't laugh at jokes that tear down, that tear people down. Kuna watu wengine wanapenda kukejeli watu. Wewe ni Mkristo, usipatikane ukicheka mahali pale, ukifurahia kama mwenzio anadhihakiwa. Usikubali. Usikubali kabisa, wewe umeokoka. Tujikumbushe kila mara kwamba sisi tumeokoka. Don't scroll past injustice in silence. Unajua unaweza kuwa katika familia yako watu wengine wamefinyiliwa. Usikuwe mtu tu ya kufurahia. Wewe unanyamaza. Unaona dada yako, ndugu yako wanaumia. In your family there are people in families who are ule wanaumizwa sana. Wewe usikubali. Ukiona hii haiende laini, wewe simama kama Mkristo. Usikubali kutumika na shetani. Speak out. Kama mko na shamba wengi ya nyumbani, wengine wanalima, wengine hawalimi. Wewe kama Mkristo usifurahie wenzako wanaumia na wewe unafurahia. Kila kitu mkue sawa, ndio wewe unaonekana wewe ni Mkristo. Usikubali watu wanyanyaswe katika familia. Usikubali, usikubali. Maisha ya Ukristo sisi tunasemanga no pale haiwezekani, na pale yes ni pale yes. Sisi Wakristo ni watu wa kusimama na ukweli na usawa, ndio tunafaulu ndani ya Yesu Kristo. Colossians 4:6 inasema, let your speech always be with grace, seasoned with salt, that you may know how you ought to answer each other. Salt is, nimemaliza hapo. Salt is not loud. It just makes everything better because it is there. Chumvi, wewe kuwa chumvi ya ulimwengu, unafanya mambo yote yakuwe nini? Yakuwe mazuri. Sisi tutembee kwa haki na tusiweze kurudi nyuma. Tumesema maneno ya salt reveals, na reveal yale maneno ile si mzuri. Wewe kuwa honest, tembea, wachana na uongo hapa na pale, mistakes, ile admit mistakes, sema pole na uendelee mbele. So asante, Mungu anatupenda sana, ako na mpango mzuri sana, anatenda mema kwa ajili ya maisha yetu sisi wote. Kuna mambo tu machache tu ile wewe utajifanyia maswali wewe mwenyewe. Ile utajiuliza mwenyewe, unajicheck, unajiuliza, did I make the situation better or did I just blend it? Yani wewe ni chumvi, wewe ni mwangaza. Wewe ujiulize, haya mambo yanapoendelea, mimi nimefanya kuwa mazuri ama mimi nimechoma? Mimi nimemuumiza mtu, nimekanyanga mtu. Kama wewe ni mwangaza, would someone know I follow Jesus by how I treated them? Pale nje tunatembea, saa ingine mtu amefanya makosa wewe, ama mtu amekukanyanga kwa matatu, wewe utareact namna gani? Maana kuna mwingine ukigusa tu laini yake ndio utajua. Wengine wanasemanga mimi naweka Biblia kwanza kando, alafu tu deal na wewe baadaye nirudi kanisani. Hapana, hiyo si maisha ya Ukristo. Saa hiyo wewe unaweka hiyo Biblia kando, Yesu akikuja saa hiyo wewe utaenda mbinguni? Hakuna. So Biblia hatuwekangi chini, Biblia tunashikilia vizuri sana. Kwa sababu ya muda wacha nisonge mbele. Hiyo tu ilikuwa ni recap ya salt and light. Sasa sisi tunatembea kwa mwangaza. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa kuna swali ile kubwa sana tunataka kujiuliza hapa, tunasema, are you ready to go to heaven? If Jesus comes today, the question is, are you ready? Je, wewe uko tayari kwenda mbinguni? Na nataka tusome katika 1 John 3:7 to 9. 1 John 3:7 to 9. Anasema, little children, let no one deceive you. He who practices righteousness is righteous. Wewe ambaye wewe unatenda haki, wewe ni wa haki. Just as he is righteous. Yani uko sawa kama vile Yesu ako righteous. He who sins He who sins is of the devil. Yeyote anayefanya dhambi ni wa shetani. For the devil has sinned from the beginning. Shetani alitenda makosa tangu mwanzo, tangu zamani. Halafu tukiendelea hapo nasema for this purpose the sons of God was manifested. Yani the Son of God was manifested. Ndio Yesu alikuja ulimwengu ili atuondolee nini? Dhambi. That he may destroy the works of the devil. Kazi ya Yesu ni kuharibu na kuangamiza kazi ya shetani. Na unajua ataharibu yote mpaka wale wanamfuata, maana hao ndio watoto yake. Whoever has been born of God does not sin. Kama wewe umeokolewa, haufanyi dhambi. For his seed remains in him and he cannot sin. Sisi mbegu yetu ni ya Yesu Kristo na hatuwezi kufanya nini? Kufanya dhambi. Because he has been born of God. Jesus is born of God, we are also born of God. Wewe ambaye unajichanganya, leo huko hapa, kesho huko, pale pako si kwa Mungu. Pale pako ni kwa shetani. Na wewe utaangamia. Sasa leo nimekuja kuwarn you, nikikuuliza swali, are you ready to go to heaven? Last week nilisema tusisahau, sisi tungali tuko safarini. Safarini ya kwenda mbinguni. Tunaweza kukaa kanisani hapa na tusahau kwamba tuko na safari. We can be comfortable in this church and forget that we still have a journey to go to heaven. Today, this is your question. Ili wewe unajiuliza wewe mwenyewe. Are you ready to go to heaven? People want to go to heaven, but still love sin that nails Jesus to the cross. Watu bado wanapenda, wanasema wanataka kwenda mbinguni, lakini bado watu wanapenda dhambi. Ile dhambi ilimweka Yesu Kristo wapi? Msalabani. Watu wengi wako kanisani lakini bado wanarudisha Yesu wapi? Msalabani. Sisi leo tunaambiwa tuachane na hayo maneno. Sisi leo tubadilike, tukubali kubadilika. Na hiyo ndio sababu Yesu anatupea tahadhari. Tunakumbushana tukisoma Matthew, you just write tu alafu utasoma baadaye. Matthew 7:21 inasema, "Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God, but he who does the will of my Father." This one is speaking to you and me. It is speaking to a Christian. Maana sisi ni Wakristo, tunasema nimeokoka, ninamtambua Yesu Kristo, halafu kidogo tunapatikana kwa kona ingine, sisi tunatenda dhambi. Yesu hapa anasema siye yeyote aniitaye Bwana Bwana ndio atafanya nini? Ataurithi ufalme wa mbinguni. Wewe mwenyewe leo I'm speaking to you, I'm speaking to each one of you. Mimi sitaki unijibu, lakini wewe ni yule unayesema Bwana Bwana na bado unamtumikia shetani. Usinijibu, hiyo ni swali lako na ujipee answer. And you be truthful to yourself. Usijidanganye. Neno la Mungu limesema sio yeyote yule anayesema Bwana Bwana ndio atakayeingia mbinguni. Sisi wote tuko hapa kanisani, safari tumesema safari ingali ilipo. Katika hii safari sisi tutapanda hiyo basi ya kwenda mbinguni, ama wengine watakuwa manamba wabaki katika mastage. Do you understand how serious this is? Nyinyi mnaelewa vile haya mambo ni kali kabisa. Jesus did not say not every atheist. Hakusema hiyo. He said not everyone who calls me Lord. Hakuongea kwa ajili ya wale wako nje. Ndiposa nikasema hili neno la Biblia iko Matthew 7:21. It is written for Christians. Haikusema wale hawamwamini. Unajua wale hawamwamini Yesu Kristo kesi yao iliisha kitambo. Lakini hii kesi hii ni ya yule ako nyumba ya Mungu. Sasa anatuambia sisi tuweze kusimama na neno. Not everyone who calls me Lord, Lord will go to heaven. He's speaking to you and me. That means a person Can believe in God outwardly. Kwa nje wewe ni Mkristo. Unaamini Yesu, kwa nje ni mzuri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe ndugu. Bwana asifiwe dada. Lakini ndani inaongea maneno tofauti. Leo mimi nataka, nimekuja nikuambie kwamba ubadilike kutoka ndani mpaka nje. Sisi tukubali neno la Mungu. Tubadilike na tutende mapenzi ya Mungu. Usipobadilika, wewe ni mtu wa dhambi. Injili ni kali, lakini lazima tuseme ukweli. Itakuwa vibaya sana sisi watumishi tunakuja hapa mbele na tunasema maneno ya kupapasa papasa watu. We want you to go to heaven 100%. Even me mwenyewe ninakazana. Naambia Yesu nisaidie, unishike mkono ili wakati utakapotuita nipatikane mbinguni.
Amen.
Itakuwa vibaya sana nyinyi mwende mbinguni alafu mkute Mutai akiambiwa hebu rudi huku hubiri vile nilikuambia. It will be painful. So hakuna mtu special hapa. Sisi wote tuko na jukumu ya kuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Yes. Haya mengine hii tunahitaji kama kujenga, kufanya nini. Mimi nakwambia unaweza kuwa wewe ni the biggest donor. Unaweza hata kujengea sisi foundation wewe peke yako. Lakini mbinguni ngo usipookoka. Lazima uokoke, hiyo ni mwanzo. Ya pili, fanya kazi ya Mungu.
Amen.
Lakini si ati kwa kufanya kazi ndio itakupea guarantee uende mbinguni. No, you will do all this work, utatujengea kanisa, utatupea anything we want, but you will remain, your place will be hell. So brothers and sisters, openly, kwa wazi, ninawaambia tuishi maisha ya utakatifu.
Yes. Amen.
Usiseme haukuambiwa, si nimekuambia. Sasa mimi nimenawa, mimi upande yangu. Naambia Yesu, wale walikataa, mimi nilijaribu. Mimi nilisema, nilitangaza kanisani tarehe 2 ya August, lakini watu walikataa. Lakini nyinyi hamtakataa. Tuishi maisha mazuri. 1 John 3,
Hallelujah.
Biblia inasema, 1 John 3:8 inasema, he who sins is the devil, is of the devil. For the devil has sinned from the beginning. For this is the purpose the Son of Man was manifested, that you might destroy the works of the devil. He who sins is of the devil. Biblia imetuambia yeyote atendaye dhambi ni wa shetani, na pale pake ni kule kuzimu. Kumbuka kule kuzimu haikutengenezwa binadamu. Hiyo ni pale tu ilikuwa imetengenezwa shetani mwenyewe. Lakini hapo hapa akirandaranda akitafuta customer, wale wataenda pamoja. Mbona wewe ukubali kufanya biashara ya shetani? Kwa Yesu kuna kila kitu.
Amen.
We have everything in Christ Jesus. Ni nini hatufurahii ndani ya Yesu Kristo? Sasa hii nyingine, hii haya mengine ya kule nje ni uongo ya shetani. Anataka kutuangusha, kutupeleka nyuma. And before you say, but nobody is perfect, listen carefully. Mara nyingi Wakristo wanajikinga na hilo neno. Nobody is perfect. Hata Mutai si perfect, hata Bishop si perfect. Tatembea tu namna hiyo. We, tusikie vile Biblia inasema. This is not about struggling against sin. Unajua mtu yule ana struggle, anaanguka hapo, anapiga magoti na ambia Yesu nisaidie, nilitereza, anapambana naye. Unajua majaribio ni nini? Ni mengi. Eh? This is about becoming comfortable in sin. Unaona ule mtu anasema nobody is perfect.
Yes.
That person is comfortable with sin.
Yes.
Anapapasa na papasa, anajipapasa na dhambi. Anaisha hiyo maisha ya dhambi akisemanga, hey, nobody is perfect. Hata God will understand, eh? God will understand. Si Mungu aliumba hii mwili? Hata ya maisha zangu, hata Mungu anafanya nini? Anaelewa hakuna pale unaenda. Dhambi ni dhambi. Tuendelee tusikie hapo mbele na tunaambiwa nini. There are people who sin, fight, repent and truly want change. Kama wewe unahitaji mabadiliko, una repent, unatubu na umwambie Yesu nisamehe, nishike mkono, niwezeshe.
I'm struggling, nisaidie Yesu, hii kitu fulani hii nikiona nimeanguka. Yesu niondolee hiyo kitu. Yesu atakusaidia. Na hiyo si shida. And then there are people who continue in the same darkness for years while convincing themselves God understand. Hiyo ni mtu ile hatari. Anaendelea na hiyo kitu ya dhambi kila siku na kusema nini? God understand. Mungu anaelewa. Hakuna kitu Mungu anaelewa. Wewe umepewa huru kuchagua umtumikie Mungu ama utumikie shetani. Lakini wewe ukichagua kumtumikia shetani, wewe ni wa shetani. Ukichagua kumtumikia Mungu, wewe ni wa Mungu. Hebrews 10:26. Andika hiyo utasoma. Hebrews 10:26 to 27. For inasema, for if we sin willfully after we have received the knowledge of truth, there is no longer remain sacrifice for sin. Yesu ndio kafara ya mwisho, si ni kweli? Na alienda huko ndio afanya nini? Atushindanie kwa dhambi ile ilikuwa imetufunga. Sasa Biblia inasema wewe ukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi, ukisemanga God understand, wewe si wake. 27 nasema but certain fearful expectation of judgment and fiery indignation which will devour adversaries. Unaona, Yesu anaweza akakusaidia. Yesu anaweza akakupigania. Yesu anaweza akaondoa hizo maisia inakusumbua yote. Lakini ukiendelea kutenda dhambi ndio unapoteza. Sasa inafaa sisi kuondokea dhambi kabisa na tuishi maisha ya utakatifu. Tuombe Mungu atusaidie katika hii safari. That verse should terrify people because many Christians today have stopped fearing sin. Hii andiko ya Hebrews 10:26 to 27 inatishia sana. Maana watu wengi sana siku hizi ni kama wamekuwa marafiki na dhambi na wameanza kuogopa kutenda dhambi. Maana yake ni nini? Unaona, ukianza kufanya dhambi kidogo kidogo, unafanya kidogo mpaka unazoea. Ukizoea hiyo dhambi inakushika kabisa. Unaona watu ya kuvuta sigara, mara ya kwanza hata hawana tamaa, anashika tu, hata anatupa, hata akumbuki. Lakini anapobikisha kuvuta, addiction inafanya nini? Inaingia. Inafika siku, najua I was so surprised. Mtu ya sigara hata ikinyesha mvua ya mawe usiku saa 8 na kiu hiyo ya sigara ikikuja, atatoka kitanda aende anyeshewe akitafutanga sigara huko, kwa sababu imemshika vizuri sana. So sisi tuondokee dhambi kwa ukweli na Mungu atatusaidia. They gossip comfortably. Si watu ya kugossip wanagossipingi wakicheka wakifurahi. Tuondoke hapo. Hivyo ndio addiction ya pombe, I mean ya addiction ya gossip inafanyanga. They watch evil comfortably. Live in lust comfortably. Lie comfortably. Disobey God comfortably. Yaani unaona hiyo maisha inakuwa rahisi kwako. Ukisemanga God understand. You disobey God. You do evil things and still assume they are ready to meet Jesus. Wewe unafanya gossiping, wewe unafanya, unaangalia. Unaona hii macho hii tulifundishwa siku moja hapa na bishop akasema it is a gate, si ndio? Kama wewe maisha yako unaonanga pornography. I was surprised even Christians wanaona hiyo, some of the Christians. Wewe unaonanga tu na kusema God understand. Hakuna mbinguni kwako. Hakuna. Pornography si yetu. Hiyo si yetu kabisa. Wewe unaongea uongo. Unaanza na kauongo kadogo, kesho unaongeza ngine. Unajua uongo inasaa. Inakuwa mtoto, inakuwa na baba, inakuwa huka, mpaka inakuwa kawaida. Wewe ukiulizwa chochote tu kitu ile inakuja kwa kichwa yako namba 1 ni uongo. Haujui kusema ukweli. Hata siku yako ile ulizaliwa utasema uongo tu.
Zamani watu walikuwa wanasemanga wacha tupunguze miaka ndio tufanye kazi miaka mingi. Watu wengine nakata miaka 10 kwa kipande na miaka ni kidogo, lakini ukiangalia mtu miaka yake imesonga. Be truthful, sema haki yako. Yesu wako na wewe atakubariki. Nani alisema Yesu hawezi kusaidia kwa uzee? Nani alisema utafanya hata hiyo kazi hiyo unafanya mpaka kwa uzee? Maybe God has a very special plan for you. Better than that one hiyo wewe unaona na macho. Lakini wewe umejiweka jela. Pale pengine tena tulikuwa tunajasanga ile zamani loans ya higher education loans board. Nililetewa form wakati ya watoto yangu, mimi naanza kuona na jasa ya kwanza. Alafu pale pengine unaanza kusign wewe ni masikini na upelekee pastor assign na chief. Mimi nilisema I'll not do that. Nikaambia Yesu mimi si nini? Watu wangapi huwa able na walisign kwamba wao ni maskini, na ikathibitishwa na chief. Chief akaweka muhuri akasema hii mtu kweli ni waya kabisa, hakuna kitu. Alafu akapelekea pastor, naye pastor anaweka kabisa. Ai. Sasa you will remain in poverty. Usipofaulu katika maisha yako, iko witnesses. Chief witness, you are a very poor person. You came and say you are a very poor person na uchiwezi. Alafu ukapelekea pastor akaweka nini? Muhuri. Sasa wewe forms ukatumana siko Nairobi. Sasa utarudisha lini ndio cancel? Maana wewe ni maskini officially. Sasa hata wewe utaomba Mungu akusaidie nini? Sisemi usijaze forms, jaza hizo maforms, lakini andika nini? Ukweli yako. Ile wewe unapewa, shukuru hiyo. Ile ingine ambaye wewe utatafuta, mwambie Yesu, wewe ni mwenye nguvu, unisaidie nipate nilipie nini mtoto wangu. Na Mungu atakusaidia. Nani alisema Mungu hawezi kupeana school fees ya university, ya colleges? God will give you, lakini ongea ukweli. Sasa hayo mambo yanatuangusha sana. So let us not assume na kusema ati tu ni kawaida. Hapana, hakuna mambo ile iko kawaida ile sio nzuri. Listen carefully. A saved person is not someone who never falls. A saved person is someone whose heart still fears God. That is ya kwanza. Ya pili, he still hates sin. Mtu yule ameokoka anadharau nini? Dhambi. This person also, yeye anataka tu kurepent kila mahali. Hata akikaa hivi, unajua Holy Spirit works even today. Wakati wewe unasikia kitu, umetenda kitu and then you feel some conviction in your heart. Anakuambia tubu. That is the Holy Spirit telling you this is not right. So what do you do that time? You repent. Na kitu iliniambia hii kitu si mzuri, nika assume. The Holy Spirit spoke to you. Wachana naye. Na kitu iliniambia nisipande hii gari, sikupanda, na hiyo gari ikaenda ikapata ajali. The Holy Spirit alikuambia usipande nini? Hiyo gari. So Holy Spirit works today. Sio history ya zamani. He has been speaking to you. Kama tungekuwa na nafasi tungesema kila mtu, wewe umesikia hiyo unasema kitu iliniambia nisifanye hii. That was the Holy Spirit. Jesus still loves us. He has very good plans. Namaliza tu saa hii. The dangerous person now is the one fighting sin. That's the dangerous person. Yeye ako kwa dhambi na anapigania hapo. Anasema ninakaa hapo, nitafanya. Yaani you fight for sin. Why do you fight for sin in your life? Kama Roho Mtakatifu amekuambia hii njia ni mbaya, mbona wewe unapigania kuendelea naye? Don't fight for sin. Kama ni dhambi ni mbaya, ni mbaya, na uondokee dhambi. The dangerous person. The dangerous person is the one becoming numb to sin. Roho Mtakatifu akinena na wewe, umeweka pamba kwa masikio. Amekuambia wacha hii, unakataa. Biblia watu wengine wanasoma wakichagua. Pale neno la Mungu anakuambia usifanye hii, hii ni dhambi, unasema hiyo hiyo inaonekana hii kuandikwa mzuri. You want to do your own things. That is very wrong. Dhambi ni dhambi. The one who can live in darkness without conviction anymore. Wewe unaishi tu kwa dhambi na wewe hutaki mabadiliko. That is a dangerous person. Maybe right now, hii ni neno nasema, maybe right now the Holy Spirit is warning you, Right. He's warning you right now through this message, because one day you will stand before God, and on that day, maybe the Holy Spirit is warning you right now. And remember, one day we will all stand before God. If you do not repent, siku hiyo hautasema, siku hiyo haitaangaliwa your church attendance, ati wewe ulikuja kanisa Sunday yote, sasa utasamewa. Hakuna hiyo. Hautasema tena kwa kujitetea kwamba your Christian level or position, ati kwa sababu wewe ulikuwa pastor kama mimi, ati ndio sasa mimi nisaidiwe niingie mbinguni. Hakuna, itakuwa ni matendo yako. Hautajitetea na kazi ile ulifanya kwa nyumba ya Mungu. Hautajitetea na maombi ile wewe ulikuwa unaombaga. Unajua kuna watu wengine wanaomba kabisa, mpaka wana vibrate kabisa, lakini wakitoka pale nje wanaenda wanatenda dhambi. Hiyo haitakusaidia. Hata kama ulikuwa uko faithful to your pastor kabisa na alikupenda kabisa, haitakuokoa. Kitu itakuokoa ni ile kauli tu wewe mwenyewe ulichukua. Swali wakati huo itakuwa ni nini? Did you truly repent? Hiyo ndio swali ile utaulizwa. Ya pili ni, did you truly belong to Christ? Nyingine ni, did your life show evidence of transformation? Yaani wewe maisha yako ilibadilika na ikaonekana kweli Yesu aliingia ndani yako, mtu ya kale aliondoka, mtu mpya akakuja. Je, hiyo itaonekana kwa ukweli? Eh? The grace never permission to remain unchanged. Yaani ile neema ya Mungu haiwezi ikakufanya wewe usibadilike. Neema ya Mungu inataka wewe ubadilike. Tubadilike ili siku za mwisho tufanane na yeye. When you get saved, you are expected to manifest changes in Christ Jesus. Yaani ukiokoka tu bure, kila kitu yako inafanya nini? Inabadilika. Wewe usipobadilika, hakuna mbinguni kwako. Sasa ningependa tusimame. Wewe unajua umeteleza wapi? Hii ni nafasi yako ya